Kile kilichotokea kwa Baraka Da Prince. So Baraka Da Prince ni mwimbaji kutoka hapa nyumbani Tanzania, ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Kile kilichotokea kwa upande wake baada ya kususia interview kutoka pale mjini Afa, watu wengi walizungumza sana, wengine wakamuhisi Baraka ni mtu wa maajabu na mambo mengine kaa hizo. So alizungumziwa sana Baraka Da Prince, wengine walizungumza kwa mitazamo yao wakahisi Baraka labda ni kiki kwa sababu kaachia ngoma yake na ngoma yake anataka iende. Wengine walifahamu hivyo, lakini kumbe haya mambo sio ya kawaida wala sio ya kuyachukulia poa. Haya mambo ni makubwa sana kwa Marekani, ni mambo ya kawaida sana. Hapa kutokea nchini Marekani ambaye anatambulikana kwa jina la Blueface. So naye pia kafanya kama alichokifanya hivi juzi Baraka Da Prince, kutoka kwenye mahojiano baada ya kutimiza sekunde 60 na kuamua kuondoka kwenye mahojiano hayo baada ya kuona ambaye anamuhoji hamfahamu vizuri wala hamwelewi yeye kama rapa, lakini pia hauelewi muziki wake vizuri. Hicho ndo ambacho kimemfanya aondoke kwenye mahojiano hayo. Rapa huyo so aliulizwa kuhusiana na bwana, kwa nini wakati una rap unatoka nje ya beat? So hicho ndo ambacho kilimfanya, lakini rapa huyo baada ya kuona kaulizwa hilo swali naye akauliza swali, so ni ngoma ipi ambayo nimetoka nje ya biti? So presenter alishindwa kujibu ni ngoma gani, so alichukua dakika kadhaa kushindwa kumjibu kwamba ni ngoma gani ambayo katoka nje ya biti. Ndo ambacho kilimfanya baada ya kuona yule presenter hana majibu yoyote kuhusiana na ngoma yake, hicho ndo kilimfanya aondoke, kwa sababu alihisi haufahamu mziki wake na wala haujui mziki wake kabisa, na ndio maana yeye mwenyewe akaamua kutoka nje ya interview na kusitisha yale mahojiano ambayo yalikuwa yanaendelea. Lakini kuambie tu rapa huyo ana umri kwa sasa, ana umri wa miaka 26. Alishawahi kufanya ngoma tofauti tofauti akiwemo na Cardi B na nini. Hizo ndio ngoma ambazo kazifanya. Ambie hicho ndio kilichomfanya rapa Blueface kuondoka kwenye mahojiano hayo. Lakini pia Blueface kwa sasa ana umri wa miaka 26, lakini pia anafanya poa kwenye music wake, lakini pia alishawahi kufanya ngoma tofauti tofauti akiwemo na Cardi B na watu wengine wengi sana maarufu alishawahi kufanya nao collaboration na zikaenda sana. Lakini tukirudi kwa Baraka Da Prince, watu walimchukulia poa sana kwa sababu ya hivi na hivi. Mimi nahitaji comment yako hapo Mwanamshindo TV, uniambie je, rapa Blueface alichokifanya ni poa au sio poa? So unaweza kutuma comment yako hapo, lakini pia unaweza kushare, kulike na kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Daddy Paul wa Mshindo TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.